Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, Watchdog hapa hivi. So how does a scammer look like? Does the scammer look like they are scammers? Actually, no. Scammers are very, very clever and they will lie to you on your face, deceive you and show you even the unshowable, assuming you will buy their ideas of wealth, richness, and wellness. Now, this lady by the name NYAR_JALUO OKSECHI. NYAR_JALUO OKSECHI, I told you that this lady is the one mwenye anadanganya madem. One, anapatiana job opportunities fake, to be precise, fake job opportunities. So anakwambia kama unataka kwenda Canada ama nini nini nini, we DM tu, we DM nikusaidie kwenda Canada. We DM tu. Only thing that you come to learn is umegongwa na umetokwa. Okay? Another thing that she's coming people through is now connecting them. Unaona kama hapa hivi ati oh, sasa kuna wazungu ata connect dem apate mzungu.
Wakufi.
Na since wengi wenyu mko desperate, mnasema ni aje, wacha ni reach out to NYAR_JALUO OKSECHI nione kama atanisaidia searching and then nipate mzungu. The only thing you're not going to get is that mzungu, but you're going to lose your money. But how does she convince people? Of course, receipts
Link ya wazungu.
like this, you know, is a receipt. Baby, you at sasa leta link ya wangu me love, okay? Sawa sawa, naona receipts, receipts still, huh? Receipt, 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 receipt. So they see these receipts and they think that since hawa sawa nasema huyu dem ni real, you end up doing what? You end up giving your money. Today I will be playing a voice of a lady actually who thought the same, huyu dem atamsaidia kupata job ya Canada, and this lady is not yet in Kenya. She's where? She's in Qatar. So no, she's in, yeah, she's in, well, let me just say she's in Gulf. So huyu dem si alijua hivyo, akamdanganya, we leta 50,000, tufanye nini? Nikusaidie kuconnect, nikupeleke Canada. Huyo dem akatuma the first 15,000, akaambiwa ongeze pesa, akaongeza 10, ikakuwa 25,000. Akakuwa anapigishwa story, akaambiwa ati ni aje, umekuwa excluded kwa sababu we ukulipa the whole amount, so either ulete the whole amount ama ni kurefund pesa. So the lady thought, this is a genuine guy, this is a genuine lady, so wacha nimfanye nini? Wacha nimtumie hii pesa. But little did she know that actually Oksechi na hawa wazungu wanaposta hapa kama hawa
You could make your brother sing. You ordinary.
kama unaweza mpenda DM. Oksechi akamzacha vibaya sana. And as we're speaking, let us just hear out to this victim. And guys, pay very close attention. Scammers do not look like scammers. They look like very legit people. They convince you and they're always showing you that they're living a good life. The only problem is they're living a good life off your money. Okay? So let us just listen to this lady and how she lost her money.
How I got conned na NYAR_JALUO OKSECHI. So NYAR_JALUO OKSECHI alikuwa na post that anapatiana anapelekana Canada. Ilikuwa June mwezi wa 6. So mi nikamDM nikamwambia nadai job ya Canada. Ndio akaniuliza kama niko na deposit. Nikamwambia niko nayo although si yote. Maybe nitoe nusu sahi, then hiyo ingine nitamalizia maybe before ni travel. Akasema sawa, na hiyo time hata sikuwa na hiyo 25 yote kwanza. Nilimwambia acha nikutumie 15 kwanza, 10 nikusakie before uanze process. Ndiye akaniambia sawa, nikatuma. So after kutuma akaniambia ati huyo partner wake mwenye anafanya hiyo process amemwambia hiyo pesa ni kidogo sana, niongeze hiyo 10 ndo aanze process. Nikamwambia basi achill kidogo nitafute tafute. So nikakopa nikamtumia hiyo 10. So si nikafikisha hiyo nusu 25. Akaniambia sawa, acha uanze process. Hiyo June ikaisha, tukaingia July. Nikamtext nikamuuliza Vera rada, akaniambia ngoja kidogo ni confirm nione process yako imefika wapi. Nikamwambia sawa. Akanyamaza tena. Hiyo Julai ikaisha, tukaingia August. August akanitumia message ati sijui kuna visa za watu zimetoka na ni watu wanne. Like sisi mimi Wacha nisiongelele ati sisi. Mimi nimekuwa cancelled. Ndo nikamuuliza nimekuwa cancelled mbona? Ati do yako haikutosha na kuna mwenye alikuja na do yote full. So tukaona hiyo ni hasara. So that's why ukakuwa cancelled. So akaniambia jaza do ndio tuendelee na process yako. Nikamwambia mimi saizi sina pesa, sina do. Ndo nikamwambia kama unaweza nijazia hiyo 25 ya juu, we nijazie. Then before ni travel nitakuwa nimepata hiyo do, nitakurudishia, bora nimeona visa. Akasema sawa. Si akarudi akanyamaza. So after hiyo nini August ikaisha, tukaingia September, starting of September. Nikamtext, nikamwambia umenyamaza, process yangu inaenda aje? Akaniambia hakupata do ya kunijazia, lakini nikeza nitafute tu hiyo do ya juu nimtumie ndo endelee na process. Je, hakupata do, sijui aligonjeka, sijui nini. Nikamwambia walai mimi sina pesa, wewe nikopeshe tu nitakurefund, wewe nijazie hiyo do ya juu, walai mimi saizi sina hiyo do ingine ya nusu ilibaki nijaze, sina sahi, we nijazie tu nitarudisha. Si wewe ndo unafanya process? Eh, nitarefund hata before ni travel. Akaniambia sawa, wacha nikutetee kama sister yangu, tuone itakuwa aje. Nikamwambia sawa. Nikatulia tulia kidogo, ndiye akanitext akaniambia, he, sikuweza, so umekuwa cancelled, nikurefund ama utajaza? Nikamwambia wale mimi sina do, we ni refund tu basi. Akasema sawa. So nikakaa for like one week, nikamtext, nikamuuliza rada, do yangu bado sijaona alert. Akaniambia ngoja kidogo, kuna do nilikuwa natumiwa alafu nikutumie. Hiyo one week already ilikuwa ishaisha. Second week bado tu amenyamaza. Nikimtext anani blue tick, nikimtext anani blue tick, nikimcall anakata. Ikabidi akani block WhatsApp, nikamfuata TikTok, nikaanza kumtext huko TikTok. Akaona like akipost video mimi ndio huyo, akipost video mimi ndio huyo. Nashinda tu nikicomment nirudishie do zangu, nirudishie 25K zangu. So kuna day asubuhi, hiyo ni the second week last month. Day asubuhi alikuwa live, nilimpata akiwa live, nikaingia live nika comment comments tatu nikimuitisha do zangu. In five, hata 5 minutes haikuisha, akaend live, akani block TikTok, akarudi WhatsApp akani unblock, akaniuliza ilikuwa how much kindly, nikamwambia 25K na nikamtumia screenshots za M-Pesa. Akaniambia sawa. Hiyo sasa ni end ya last month. So kusema tu sawa, hiyo day ikaisha. The following day nikamuuliza rada, so nitumie do juu ulisema sawa, nitumie pesa. Akaniambia oh, saizi ni end month, hiyo saa ni last month, saizi ni end month, itakuwa tricky, we tulia tu mpaka mid of next month, which is this month. Pia mi nikasema sawa, nikangoja mpaka mid of this month. Date 14 nikamtext, nikamuuliza rada, tushafika mid, hata mi nimevumilia kutosha, nitumie do zangu kindly. Aku reply, nikamtext tena nikamcall, akareply akasema okay sawa. Hiyo ni date 15, date 16 bado tu namcall namtext, namcall namtext, haku reply. Date 17 namcall namtext, namcall namtext, ndiye akareply akaniambia stop texting me na kushughulikia nikitoka job. Hiyo ni Friday. Na kushughulikia nikitoka job na usinicall tena. Nikanyamaza. So Saturday, leo sasa Sato, Nikamcall tena nikimtext, namcall tena nikimtext, nikamuuliza kwani mpaka saizi hujatoka wera kutoka jana? So nitumie tu do zangu kindly. Haku reply. Pia mi naendelea tu nikimtext, nikimcall, nikimtext, nikimcall. Kufika jioni akanitext, akaniambia saizi like sijui saizi sijui tuko holiday, sijui pesa zako nitakutumia. Akanitumia VN fulani kuniambia sijui do hajapata pesa, kuna do alikuwa anatumiwa bado hajatumiwa, lakini atanitolea ingine kwa akaunti yake anitumie, so nimtext on Tuesday. Mpaka nikasikia tu nimeishiwa power, nikasikia tu nimeishiwa power. Sasa ndo nikaanza kutafuta usaidizi, ndo nika beep nani WTD, ndio sasa anisaidie juu.
Sina do enough cause nampigia ananiambia ati kama sina do enough cause nampigia ananiambia ati kama haujalipa full amount ni kurefund. So hebu niambie nini utafanya aje? Utalipa hiyo yenye imebaki ama ni kurefund?
Kutoka hapo akani blue tick, akani blue tick, akani blue tick, akani blue hey, akani blue tick. Mind you, akini blue tick hivyo vyote alini block. Ndiye akani unblock hapa, ndiye akanitumia message total kindly, nikamwambia na plus nikamtumia namba yangu na plus nikamtumia screenshots za pesa zenye nilimtumia kwa namba yake. Akasema okay, akaniambia mid month. Pia mi nikatulia hiyo mid month. Si mid month ikaisha. On Wednesday nikamtext. Nilimtext on Tuesday, hiyo ilikuwa date 14. Nikamtext on Tuesday. Akaniambia okay. So from there, venye tu alisema hiyo okay, Wednesday, Tuesday, Wednesday nimemtext areply, jana nimemtext areply, hadi kumcall ashiki.